Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kama unanipenda sana, umaarufu weka mbale nyumbani ya mama, hivyo usiwaze madale, siwe kesho matarama.
Pigiwe simu na tale mkanwa,
Umeshaanzisha kware, moyo wangu ni mpesi kupenda na mgumu kusahau, yo wangu teseka sana nampenda kindharau.
Baba wa mkali wa muziki wa Bongo Flava Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz, Abdul Juma ametoa ombi kwa mtoto wake baada ya kutangaza rasmi kuwa anatarajia kuoa mwakani kwamba amwalike kwenye harusi yake kama njia moja ya kuonesha heshima kwake. Hivi karibuni msanii Diamond alitangaza rasmi kwenye mitandao ya kijamii dhamira yake ya kumuoa mrembo kutoka nchini Kenya Tanasha Donna Zahara Zaire ifikapo Februari mwakani na kufanya watu wengi kuwa na hamu ya kushuhudia harusi hiyo kutokea kwa mkali wa muziki wa Bongo Flava kutokea area code ya Bongo Tanzania Nasib Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz. Akizungumza na Shabiz, baba Diamond Platnumz amesema japo hajapewa taarifa rasmi juu ya dhumuni la mwanaye kutoka kuoa, lakini anatamani mwanaye ampe heshima ya kumwalika katika siku yake hiyo muhimu kwenye maisha yake mapya ambayo yatakuwa pia yametekeleza kitu fulani hivi kwenye mabadiliko ya maisha yake, na hata pia kuoa ni sehemu pia kwenda kukamilisha baadhi ya misingi ya dini. Kwa hiyo inaweza kuwa ni kitu kingine kizuri kabisa. Lakini Baba Mondi anasema hajaambiwa habari za aina yoyote kuhusiana na ndoa, ila anasikia tu watu mitaani wanazungumza swala hilo, na kikubwa anaomba iwe ni ya kheri, Mungu afanikishe. Anasema atafurahi sana mwanangu akioa, lakini namuomba sana asiache kunialika. Asiponialika nitaona amenidharau sana, nitajisikia vibaya, anasema babake na Mondi Bin Laden, kwa maana ya Nasib Abdul ambaye ni Diamond Platnumz pamoja na Abdul Juma ambaye ni babake mzazi na Diamond Platnumz. Yes, kwa hiyo hilo ni ombi rasmi kutokea kwa babake na Mondi ambalo amelipeleka kwa mwanaye Diamond Platnumz ambaye kama unakumbuka pia kumekuwepo na sintofahamu baina ya Diamond Platnumz na mzazi wake Abdul Juma mpaka sasa hivi, and tusubiri tuone kama hiki kinakwenda kikawa katika mrengo ule ama inaweza ikawa katika muktadha gani. Lakini kama unakumbuka siku kadhaa zilizopita mama yake na msanii Diamond Platnumz alifunguka na kusema kuwa kwa Tanasha Donna Oketch ni mwanamke wa ndoto ya Diamond Platnumz, na ndio maana amefika kutokana na mapenzi maridhawa. Kwa mantikio sasa, Mama Dangote anasema Diamond Platnumz hawezi kupangiwa juu ya nani ni mwanamke bora wa kumuoa katika maisha yake ya mahusiano. Hivyo basi yeye kama mama wa kipenzi cha warembo wa Bongo Tanzania, it's so confirmed kwamba Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz ni kwamba wawili hao watafunga ndoa kwa sababu hata yeye ameridhika na swala hilo. Kwa hiyo yeye kama mama mzazi ametoa baraka ndoa aghalabu kwa wawili hao, kwa maana ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch all the way kutokea kule nchini Kenya. Na kama unakumbuka mwanadada huyo ambaye kwa sasa ameonekana kupendwa na familia nzima ya Mondi, tofauti na ilivyokuwa kwa Hamisa Mobetto na wengineo katika kipindi alichokuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz. Hamisa, moja kati ya matukio makubwa lililofanyika ni juu ya masuala ya Hamisa kwenda kwa mganga wa jadi, akitaka pengine inadaiwa kwamba alikuwa anahitaji kwanza kuiroga familia ya Mondi, na baadaye kila mmoja aliona kilichotokea. It's official kwenye jukwaa la Wasafi Festival kule mkoani Iringa, Diamond Platnumz ilitangaza kuwa yeye mwenyewe kuwa mwaka 2019 kwenye Valentine Day atatoa taarifa rasmi kuhusiana na yeye kuhitaji kuoa katika mwaka wa 2019. Siku ya Alhamisi, siku ya Valentine Day, ndio mwaka wake ambao atamoa binti huyo kutoka nchini Kenya ambaye ni radio presenters kutoka NRG Radio iliyoko Mombasa pale, kwa sababu amechoka kuzunguka kwa kila mwanamke na kwamba alishafanya starehe karibia zote katika sura ya dunia na sasa ni muda wa kupumzika akiwa na mkewe kama ambavyo alivyofanya official Alikiba kuvuta jiko kutokea Mombasa kule katika nchi ya Kenya. So inaweza ikawa pia ni issue nyingine hii kwa mastaa wa muziki wa Bongo Flava kutoka Tanzania, kwa maana King Kiba pamoja na Diamond Platnumz wote wakaoa kutoka pale nchini Kenya na kutokea Mombasa. Inaweza ikawa ni credible information sana kwa Wakenya, na inaweza ikawa ni tukio la kitofauti sana kwa wawili hawa kama ikitokea wamematch.
Lakini mama yake na Diamond Platnumz, Mama Dangote, alipoulizwa na wanahabari kuhusu mavazi ya mwanadada Tanasha Donna, yeye anaona kama msichana wa kipekee kwa mwanaye akiwa kama mama mkwe, lakini kama mama wa Kiislamu amesema anayetakiwa kuwalea watoto katika maadili ya kidini zaidi. Mama huyu alipata kigugumizi kidogo kuzungumzia swala hilo la mavazi ya mkwe wake na kusema kuwa aache apumue na maswali. Kwa hiyo alishindwa pengine kuweka wazi katika hilo kuhusu kazi ambao anaifanya mkwe wake, kwa maana mkwe wa Mama Mondi, Mama Dangote, Tanasha Donna Cage, amesema amefurahishwa na aina ya kazi ambayo anaifanya, hivyo itakuwa ni rahisi zaidi kuiunganisha kazi ya sanaa na mwanaye Diamond Platnumz, kwa maana ambaye anafanya kazi ya sanaa ya muziki wa Bongo Flava na mkwewe. So ni kama ameridhishwa kwa kiwango kikubwa katika hilo, hasa katika eneo la kazi ya sanaa ambayo yeye bila shaka anaifanya kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava to the world. Tanasha pia anaweza akawa na mchango wake kuweza kuipush sanaa ya muziki wa Bongo Flava kutokea kwa CEO wa Wasafi kwa maana ya Diamond Platnumz. Lakini kama unakumbuka pia dada wa star wa Bongo Flava Nasib Abdul maarufu kama Esma Platnumz aliibuka na kusema kuwa hana neno kwa wifi yake mpya kwa maana ya Tanasha Donna Keith. Na wiki iliyopita Diamond alimtambulisha mpenzi wake mpya mara baada ya kutangaza kuwa ana mpango wa kumuoa itapofikia mwakani tarehe 14 ya Februari katika mwaka wa 2019. Kwa hiyo Esma ambaye alikuwa Barnett na Tanasha alifunguka kuwa kwa upande wake alimpokea wifi yake mpya kwa mikono miwili. Esma ambaye amepachikwa jina la Yuda mitandaoni kutokana na kuwageuka warembo ambao huwa wanakuwa na Diamond kisha kupigwa kibuti. Kwa hiyo hii inaweza kuwa ni taarifa nyingine nzuri, lakini mashabiki wanaendelea kuituhumu familia ya Diamond kwa unafiki, kwani wiki mbili tu zilizopita walionekana kuwa na Kim Nana na hata mama Diamond alisema mume wake anamfundisha dini ili aweze kubadilisha dini na kuolewa na Diamond Platnumz, lakini leo hii official Kim Nana hayuko tena na Diamond Platnumz, na taarifa zinatoka kwamba Diamond yuko na Tanasha Donna Cage kutokea kule nchini Kenya. Unafikiri ni kwa kiwango gani Diamond Platnumz anapaswa kumuoa Tanasha Donna Cage na anapaswa kumalika baba yake mzazi kwenye sherehe ya ndoa kwa kiwango gani? Ebane, mimi ni Tom Papuki, sema na sisi kwenye comment section yetu, na asante pia kwa subscribers wote ambao umeendelea kutugusa na kwa tag mabandiko yenu kwenye comment section ya sisi kwenye YouTube channel yetu. Asante more time. Shukrani sana pia kwa washikaji wote ambao bado umeendelea kutugusa, na asante sana sana na zaidi na zaidi.
Kama unanipenda sana, umaarufu weka mbale nyumbani ya mama, hivyo usiwaze madale, siwe kesho magarama.
Usiwaze madale, pigiwe simu na tale, mkanwa
Umeshaanzisha kware moyo wangu, pesi kupenda na mgumu kusahau, yo wangu teseka sana nampenda kindharau. Na nini hapa kinafanyika Mbosso?
Ndio uwezo wako ulipoishia hapo, hakuna kinachofanyika.
O moyo wangu
Tum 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 tum.
Kaka, uko vizuri? Karibuni sana. Bro, uko
mzazi wili
Tusaidie bana.
vizuri eh?
bana, mzazi wili.
Karibuni jamani. Leo mkuja na
Bwana anakuja kupiga.
Unajua bana wataalamu wa mambo bana.
eh.
Anakuja kulipiga hilo.
Hauna shwari.
Shwari.
Ready when you ready, bro.
She. Wewe. Ainyeshe inyeshe. Wewe. Ainyeshe inyeshe. Wewe ainyeshe. Ainyeshe inyeshe. Wewe ainyeshe inyeshe. Ainyeshe.
She call me sweetie, sweetie Nila, laini kama mpira, sauti nyororo, chila chenga mia. Zenye mchezo kitandani, siwekagi salama.
The way she dance, dance, ni cheche, hey, my baby, ni cheche. The way she dance, oh, ni cheche, my baby, ni cheche. The way she dance, dance, ni cheche, my baby, ni cheche.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.